Mama. Baba yako amekujaza mzee Mangushi maneno ya ajabu ili uweze kunichukia mimi. Lakini mimi ni mama yako. Mimi nimekulea tangu mdogo mpaka umefika umri huo. Na unajua jinsi gani mimi ninavyokupenda wewe mwanangu na kukujali.
Unapokwenda kukitupa kitakuwa kitarudi na matatizo tena.
Kurudi hakirudi shehe, nimekitupa kwenye maji hivi ninavyokuambia, kishamaliza makorongo.
Nakuambia mimi, ulitakiwa ungenishirikisha mimi ili mimi nijue cha kufanya.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali.
Kwani mama?
Mwanangu Banjo, ukweli ni huo. Nitamwitaje Fatuma? Mke mwenzangu? Nitamwita mkwe.
Mama.
Banjo mwanangu.
Lakini mama,
Naumia sana baba.
mbona hujaniambia?
Ndio nakwambia sasa. Ndio nakwambia sasa. Nakupenda sana mwanangu. Napenda kuheshimu maamuzi yako. Sipendi usononeke, sipendi upate tabu, sipendi umie. Lakini baada ya kumjua kama mwanamke mwenyewe ndio yule, tena anaendelea kuumiza moyo wangu kila wakati yule binti. Mwanangu Banjo, wewe ni mtoto wa kiume. Utakutana na mambo mengi, sio hayo tu. Sawa eh? Kwa hiyo uwe makini. Pole.
Mke wangu ninayempenda, kwa ajili ya zawadi yenu.
Haya, niambie mwanangu.
Mzee. Mimi nimeona nije hapa toka jana.
Ndio.
Nilale hapa ili mradi kupumzisha akili kidogo. Unaona kichwa changu kimeelemewa. Na nimekuita mzee ili nizungumze nawe jambo moja. Kuna jambo moja ambalo mama mdogo ameniambia juzi, sikulipenda. Na ndio maana nimekuja nikueleze mzee kuhusu Feti.
Kafanya nini?
Ni mwanamke ambaye mimi ni pendekezo langu, ambaye nahitaji kumuoa
Chumbako.
Ametembea na babangu mdogo. Ni kitu ambacho kimeniumiza sana na nikaona kwa nini imekuwa hivi mzee. Ndio maana nimeona nije nikueleze kwa sababu moyo wangu unazidi kufa na kukata tamaa kwa haya matukio.
Sikia. Wewe ushawahi kumwona babako mdogo?
Hapana.
Bado?
Bado.
Halafu Wewe tangu udogo wako mpaka balehe yako hujakuwa na mwanamke? Mbona ujibu?
Nishakuwa naye.
Basi kumbuka haya yapo. Umesikia?
Sawa.
Leo hii ni sababu gani wewe mpaka uchukue jazba uwe na matatizo kwa sababu eti lakini huna uhakika kwamba mchumba wako Feti katembea na baba mdogo?
Baba, kinachoniumiza ni kitu kimoja mzee. Ile ni damu. Ile ni damu.
Mama imemwagika.
Ile ni damu yangu. Kwamba yule mama mdogo ambaye amezaliwa tumbo moja na mamangu mimi mzazi yuko mbele za haki Mwenyezi Mungu amstiri. Kweli yule mama mdogo Fatuma mke wangu mimi nikatembea na Fatuma nimuoe, Fatuma ametembea na kweli. Ni picha nzuri, ni desturi nzuri baba.
Sikiliza. Leo nataka nikwambie ukweli. Kaa kwa makini nisikilize. Yule si mama yako mdogo. Eh? Yule si mama yako mdogo. Haijalishi leo kuja kukwambia wewe ni mama yake mdogo. Yule hajachangia baba.
Baba, unasemaje?
Hajachangia baba, hajachangia mama. Umeelewa? Hajachangia mtu yoyote, hajachangia hata familia yako.
Ha?
Fadhilaka wapondaka. Leo ingelikuwa ni mama yako mdogo, angekufanyia vile vitendo ambavyo ulikuwa umeviona.
Mzee unasema kweli?
Mimi ninakwambia kitu ambacho kipo. Leo hii usingeona kwamba kama kweli yule ni mama yako mdogo, asinge kuchukua akakupeleka chumbani, akakuletea madawa ya kulevya. Nini tatizo lake? Kama kweli mama yako mdogo angefanyia baba yako mdogo? Sasa nataka nikupe story ya yule mwanamke japo kwa ufupi. Mama rehemu, mama yako alikuwa ni mfanya biashara, nadhani unatambua hilo. Baada ya matembezi tembezi yake ya biashara, usiku alimuokota yule mama. Leo akaja naye mpaka nyumbani. Hakusita kunieleza mume wake na kunieleza vyote alivyokutana navyo yule mtoto wake. Akaomba akae pale kama tuwe naye tumlee pale nyumbani. Nyinyi tukawaita tukawaambia kwamba huyu tangu leo ni mama yenu mdogo.
Nakusikiliza, mimi nataka kuondoka. Kuna watu wananisubiri.
Kwa watu ndio watu wa maana kuwasikiliza kuliko mimi.
Shufaa, kuna watu wananisubiri.
Yaishe. Nenda, nenda. Nenda kaongee na watu wako wenye umuhimu. Mimi sina umuhimu. Nenda kaongee nao.
Mimi nani? Sinaongea na wewe? Shufaa, sinakuuliza. Kwa hiyo unataka uongee na mume wako ndio unaongea hivyo, unaniwakia nini, makelele nini?
Unataka wewe kwa sababu hutaki kunisikiliza. Hujui kilichokufanya mpaka hata nikakwambia ukae chini tuongee. Hujui tunaongea kitu gani? Unaniambia una watu wa kwenda kuwasikiliza. Si ndio watu wa umuhimu kuliko mimi?
Sasa ndio mimi nakusikiliza sasa. Nimekwambia kuna watu nataka nikaonane nao Shufaa.
Tatizo hutaki kunipa nafasi kwenye maisha yako kwa nini?
Haya, nakusikiliza.
Hivi labda nikuulize swali. Hawana watu tokea humu ndani unawachukuliaje kwa mfano? Au labda una ufumbuzi nayo? Kila siku mauzauza hayaishi, mara hiki mara kile. Ni maisha gani tunayoishi? Yaani inanipelekea mpaka sasa hivi nisiwe na amani ya kukaa na mume wala kuishi na mume. Sioni umuhimu wote ule. Naona karaha tupu. Lakini wewe mwenzangu hujali, hushughuliki. Unaona ya kawaida.
Unajua Shufaa, kuna vitu unaweza kuongea Alafu mtu mwingine akakusikiliza akakuona kama unachokiongea chote ni pumba. Umeelewa? Unachotakiwa unieleze kuna mume wangu, kuna moja, kuna mbili, kuna tatu. Sasa unaambia maisha ya amani, maisha ya nini, si ya nini. Sasa amani hiyo amani gani unaitaka wewe?
Kwa hiyo hujui chochote kinachoendelea.
Kipi sasa?
Haya mauzauza yanayotokea ndani huyaoni? Au tangu tumeona wewe na mimi yalikuwa yanatokea mwanzo haya?
Shufaa, kama haya ni mauzauza, hayakutokei wewe peke yako. Mimi mwenyewe yananitokea, wewe yanakutokea. Unachotakiwa ni wewe mke wangu kujua ni kitu gani tunafanya ili tuondokane na hii hali. Wewe unaanza kulaumu na
Kumbe na wewe yanakutokea eh? Kwako wewe yanakuridhisha. Ndio maana hushughuliki wala huhangaiki. Unafikia hatua kuniambia una watu wa kwenda kuongea nao bila kujua nimekwambia ukae una maana gani.
sasa hapo ndo tunataka mimi na wewe tukae tujue tunalitatuaje hili. Sasa unapoanza kuenda oh naondoka, si ni nini, anasaidia nini sasa?
Unasababisha mwenyewe, hutaki kunisikiliza. Labda uniambie kitu kimoja tu kwamba kile chungu uvunguni kinafanya nini? Kina kazi gani kule uvunguni?
Chungu.
Beseni.
Umeelewa?
Sasa baba, wewe unamwacha siku zote hizi. Mtu anafanya vitu vya ajabu, anagombana na yule binti. Mimi nyumbani sina raha, dada yangu hana raha, mpaka leo unamwacha na mtu sio ndugu yetu.
Nisikilize. Mimi ni mtu mzima na ninaelewa A to Z ya yule mwana anayoyafanya, na ninajua kila kitu, hata mirathi yenu yote mingine ipo kule kwa wakili. Tushazungumza hili. Sasa wewe tulia, utaona ni nini kinamtokea yule mama. Tunamuondoa pale kiulaini.
Tena mbaya zaidi, mbaya zaidi, baba ametoka amekwenda kwa kina Fatuma bila kuangalia inakuwaje, bila kuangalia mimi ananiharibia kiasi gani, mpaka anakuja kusababisha matatizo. Mimi yule binti anakuja nyumbani ananichamba kiasi ambacho yeye mama anajua mimi nataka nini, mimi natafuta nini. Baba nakwenda kumtoa, nakwenda kumtoa pale nyumbani.
Na ngoja kwanza, ngoja nisikilize.
Yaani mzee,
Na ndiyo maana nikakwambia yule si mama yako mdogo. Haya, mpaka katoka kenda kutengeneza hayo majungu kuzungumza, nia yake ilikuwa nini? Kukuharibia wewe ili akupate wewe, ili afanikishe lake jambo.
niache nikamtoe mzee sasa hivi mchana huko huko nataka kumtoa hapa.
Niachie mimi. Huwezi kufanya jambo hilo, tufuate sheria zipo mwanangu.
Sheria mzee, wakati mwingine sheria zinapindishwa mzee.
Hakuna sheria itakayopinda, kwa sababu tuko kwa kila kitu na tumekiweka hicho vizuri na tayari tumeshapanga huo mpango. We utaniambia baba, ulizungumza kweli na harusi yako itafanikisha, na sisi tutakwenda mpaka kule ulikokwenda kutuombea kwa mafamilia yako, tutakwenda pia kulizungumza.
Ananiambia vitu ambavyo sio, anamnyanyasa mdada wa watu, kumbe sio mamangu.
Utaoa, nimekuelekeza, utaoa na sisi tutakwenda mpaka kwenye familia yake, tutazungumza naye na harusi itafanyika bila ya matatizo, na hatumtaki, ataondoka na tutafanya harusi.
Sawa mzee,
Kwa hiyo nakuomba hilo uzingatie.
sawa.
Sio hujui wewe.
Mke wangu, mimi naomba nikwambie kitu. Kwanza naomba nisamehe sana, sababu hii siri nimekaa nayo muda mrefu pasipo kukushirikisha. Ila leo naomba nikwambie ukweli. Kile chungu unachokiona, kile chungu kina siri kubwa sana mke wangu. Sisi kwenye asili yetu kulikuwa kuna kitu ambacho natakiwa mimi nikabidhiwe. Marehemu babu yangu aliacha mkoba. Huyo babu yangu anatoka kijiji kimoja kinaitwa Kibindu, kiko Bagamoyo. Sasa ule mkoba mimi ndo ndokawa nilisi. Ule mkoba wa mzee Sasingwa mimi ndo kwa ni mlisi wake. Lakini mimi nilikataa kuulisi ule mkoba kwa sababu zangu binafsi. Kwa sababu kwa kipindi kile kwamba mimi niko mjini na mambo ya uganga uganga mimi naye wapi wapi, mambo ya mimi na wapi na wapi na mambo ya. Lakini mwisho wa siku tamaa zangu za kutaka maisha mazuri, kuishi maisha mazuri, nimewahadisia marafiki zangu, lakini wale marafiki zangu ndio walinishauri mimi kwamba wewe unachotakiwa kufanya kuna moja, mbili, tatu, ndio akanipeleka kwenye hizo mila zao naziona mpaka kile chungu ambacho nakiabudu.
Nikapelekwa kuna mzee mmoja ndio nikakabidhiwa kile chungu. Na kwa ahadi kwamba nitafanikiwa katika maisha yangu, nitakuwa na maisha mazuri kama wanaishi wenzangu. Na hata kipindi kile zile mimba zako zilikuwa zinaharibika haribika, zote kwa nasababishwa na hayo mambo. Na nikaja nikamtoa mpaka mwanangu pekee kipenzi kwa ajili ya zile mila. Sasa kitu ambacho labda nikuombe mke wangu, hiki chungu inabidi tukirudishe kikaongezwe nguvu.
Kwenye hili tukio limekaa vibaya kwa upande wangu. Ngoja nimwahi huyu mwanamke asije kuambia ukweli wote hawa watoto.
Hello. Habari yako mheshimiwa? Marhaba, hujambo baba? Niambie, upo au uko mtoko kidogo? Ah. Sasa bwana, nilihitaji tuonane mimi na wewe. Umetoka eh? Lini labda nitarajie? Oh, okay. Sasa pia ukumbuke kwamba lile suala ambalo lipo kwetu. Okay. Mimi sitofanya kitu chochote mpaka utakapokuwa umerudi. Utakaporudi utanitaarifu, nitakuja ofisini kwako. Utalipanga basi penye uwezekano liwezekana, sababu imeshakuwa adha kubwa sana. Wala haina tu. Sawa sawa. Haya, inshallah. Mungu akubariki utakaporudi salama. Amin. Asante sana. Safi sana. Sasa utapatiwa kwenye udhia, penyeza rupia. Mambo yatakuwa mazuri tu inshallah.
Yaani kitendo cha wewe kukiona kile chungu ni tatizo. Mke wangu wa kwanza baada ya kukiona kile chungu alipatwa na uchizi, na ndo alisababisha mpaka tuachane kwa ajili ya uchizi wake.
Oh, Mungu. Mungu nisaidie. Kwa hiyo mume wangu na mimi nitakuwa chizi.
Utakuwa chizi kivipi? Ni ndio maana kwamba kile inabidi mimi na wewe tukirudishe tukafanye tambiko kule.
Mungu, chungu hakipo. Chungu hakipo.
Unasemaje?
Nimekitupa. Nimekitupa Mungu.
Shufaa. Shufaa. Chungu umekitupa.
Tupa.
Shufaa, unafanya kitu gani? Unafanya ujinga gani wewe? Sasa wewe nani alikwambia? Hivi mbona unafanya maamuzi ambayo mimi kwani usinishirikishe?
Mungu nisaidie, nitakuwa chizi. Mungu nione huruma. Mungu tunafanyaje sasa?
Hem, fanya twende tukakipate hiyo chungu. Acha ujinga bwana.
Mungu tu kule kule polini kule.
Kisha twende tukakipate, twende huko, twende huko ulipokitupa tukakipate.
Naona unajifanyia huko nyumbani kwako hapo unalinga. Afu mwanamke wewe una shida wewe. Una matatizo tena makubwa mno yani. Hivi wewe ni mtu wa kumkataza Bantu asioe? Eti kwa sababu wewe umetembea na mwanamume na Fatuma naye katembea na mwanamume. Hii inahusu nini? Wewe ulikuwa na wanaume wangapi tangu kumtoka?
Mzee.
Mwache aoe.
Wewe mzee, ndio kilichokuleta hapa. Maana unajua sikuelewa unachokiongea ongea.
Nimeshakwambia ni hicho na ninachokwambia, ninataka Bantu aoe.
Hakuna swali jingine.
Wewe mzee, naomba nikwambie kitu. Tena usinivuruge. Umesikia? Banjo hamuoi Feti waya waya. Sitaki maelezo, sitaki kelele. Kivyo vyote vile. Hapa Feti aingie.
Nataka nikuulize, hivi wewe na Banjo mkoje?
Aha, hilo swali jibu unalo. Hilo swali jibu unalo. Mimi mdogo.
Mamdogo, wewe umezaliwa tumbo moja na mamake?
Oh, jibu unalo mwenyewe.
Na kuuliza umezaliwa tumbo moja na mama yake? Wewe si malaya tu.
Mzee Mangushi, malaya sio malaya. Naomba nikwambie kitu. Mimi ndio mmiliki wa nyumba hii. Kivyo vyote vile unafikiria wewe. Sawa? Kwanza, mali zote za humu ndani ziko mikononi kwangu.
Wewe sio mmiliki, kama ni kama, lakini sio mmiliki.
Ndio ninakwambiaje sasa mzee? Tusipotezane muda hapa, sawa eh? Pesa yote nakusanya mimi.
Unachekesha.
Uweze kuipata hati mapema sana.
Wewe una hati wewe?
Sasa ndo nakwambia umechelewa ndugu yangu.
Wewe una hati ya nyumba? Ah, wapi? Umewakuta watoto wapo, wamekulelea, umekuwa hivyo. Leo wewe unaweka kipingamizi eti Banjo, Banjo hao. Wewe una mamlaka ya kumzuia Banjo asioe.
Ni nani?
Na nakwambia hapa hukai na hapa utaondoka.
Wewe mzee. Mzee Mangushi. Yaani wewe ndio utakayeondoka hapa na watoto wako, mimi nabaki.
Kitaka aibu itakuja kupungua mbele ya watoto.
Ndio nakwambia hivi, umeshachelewa.
Ah, kama nimechelewa mimi nitafika.
Umenisikia?
Nakwambia nitafika na mimi ninaondoka. Na nakwambia ataoa.
Umeshachelewa. Nenda bwana, usipige kelele hapa mimi.
Wapi wewe?
Ebo.
Huku wewe.
Watoto kuoa. Ataoa mwanamke ninayemtaka mimi, sio unayemtaka wewe.
Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Baba kaua mtoto ili apate mali, kamtoa kafala mke wake walali. Dunia, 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 duniani, dunia. Ndere imejaa visa vingi, ndere uchawi mpaka mapenzi, ndere watu wanauana, ndere watu wanalogana, ndere. Dunia, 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 duniani, dunia. Mama ulisaidiwa ukaleta tamaa, hati ya nyumba yetu ukataka iwe yako mama.